Ninapenda kutumia fursa hii kuwatoa hofu wananchi kwamba serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kuhakikisha ugonjwa huu unadhibitiwa ili usisambae nchini. Aidha, serikali inashirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na wadau katika kuendelea kutekeleza mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, ndugu wananchi, ninapenda kuendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Aidha, kwa kuzingatia kanuni ya 46 ya Sheria ya Afya ya Jamii ya mwaka 2012, ninaelekeza mambo yafuatayo. Kwanza, Watanzania wasiokuwa na safari za lazima wanashauriwa kwa sasa kusitisha safari zao kwenye nchi zenye maambukizi. Pili, ninazitaka taasisi zote ikiwemo shule, hoteli, maduka ya biashara, nyumba za kulala wageni iwe ni lodge au guest houses, makanisa, misikiti, ofisi za umma na za binafsi, vituo vya kutolea huduma za afya, taasisi za fedha, vyombo vya usafiri pamoja na maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vile masoko, viwanjavyampira na vituovyaabiria kuweka vifaa vya kunawia mikono kwa maji tiririka na sabuni au maji yenye chlorine kwa ajili ya kuhakikisha usafi wa mikono. Aidha, kwa kadri itakavyowezekana, maeneo hayo yawekewe vifaa maalumu vya kuwekea vitakasa mikono, sanitizers dispensers. Tatu, kuweka maji yenye dawa ya chlorine au vitakasa mikono katika mageti ya kuingilia hifadhi zote au mahotelini kwa ajili ya kusafisha mikono ya watalii na waongoza watalii wote pamoja na wageni wote wanaopita katika hoteli. Nne, kuweka maji yenye dawa ya chlorine katika vituo vya mabasi ya abiria na mwendo kasi kwa ajili ya kusafisha mikono ya wasafiri. Vile vile, tano, kuepuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Tunarudia tena, kukumbatiana, kugusa pua, mdomo pamoja na macho kadri itakavyowezekana. Sita, ninazitaka hospitali zote kuweka zuio la idadi ya watu au ndugu ambao wanaenda kuwaona wagonjwa. Na maelekezo yangu ni kwamba wanaokwenda kuona wagonjwa waliolazwa idadi yao isizidi watu wawili kwa siku kwa kila mgonjwa mmoja. Na pia tunawataka wananchi kutoa taarifa kwenye ofisi za afya au vituo vya kutolea huduma za afya endapo watamuona mtu mwenye dalili za ugonjwa wa COVID-19.